Watafiti kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa cha mjini Iringa wamegundua dawa ya kuzuia sumu kuvu kwenye mazao ya nafaka inayotokana na mitishamba, ugunduzi unaotajwa kuleta suluhisho katika uhifadhi wa mazao hayo. Kutoka Iringa, Silvanus Kigomba na taarifa zaidi.
Ni katika maonesho ya wiki ya utafiti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambako watafiti hao kutoka Chuo Kikuu Kishiriki cha Elimu Mkwawa MUCE wanasema
Na tulikuwa tunafanya utafiti kwenye mmea unaitwa mkondekonde au kwa jina la kisayansi Diospyros capricornuta. Huo mmea ni mmea ambao una dawa, na tulikuwa tunataka tuangalie dawa iliyoko ndani ya huo mmea au ni vitu gani ambavyo viko ndani ya mmea ambao vinafanya uwe na dawa. Kwa sasa hivi tunaangalia huu mmea uweze kutengeneza dawa ambayo itapunguza tatizo la sumu kuvu kwenye mahindi.
ugunduzi huu umewaibua taasisi ya utafiti wa magonjwa ya binadamu NIMR wanaotaka kushirikiana na chuo hiki kishiriki cha elimu cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Na taasisi yangu ya NIMR nimeona maeneo ambayo tunaweza tukashirikiana nao. Ukiangalia tafiti za afya kwa ujumla wake, taaluma zote hapa Mkwawa zinahusika, lakini kuna ambazo kwa haraka nimeona zina matumizi ya haraka kwenye kulinda afya za wananchi.
Tumefurahia sana hilo swala kwa sababu tunazo tafiti nyingi sana, tunao watafiti wanaofanya juu ya dawa zinazohusiana na mbu na malaria, tunao wanaoangalia wanyama, tunao wanaoangalia magonjwa yanayohusiana na mazao na binadamu. Kwa hiyo huu utatengeneza tija ambayo ni kubwa sana katika jamii.
Aidha, Profesa Yunus Mgaya anaongeza kuwa katika kuboresha tiba asilia nchini, taasisi hiyo inajenga kiwanda cha kuzalisha dawa za asili zitokanazo na mimea.
Na sasa hivi tunakamilisha ujenzi wa jengo ambako hii mitambo itasimikwa, na lengo la kiwanda kile ni kupeleka uzalishaji wa dawa kutoka kwenye tiba asili au miti dawa ya asili kuipeleka kwenye level nyingine ya ubora, tuweze sasa kuzalisha vidonge, sio tu dawa iliyokorogwa kwenye lichupa unaambiwa kunywa vikombe viwili. Hapana, tufikishe kwenye vidonge, hiyo inakuwa na uhakika zaidi.
Maonesho hayo ya utafiti yanajumuisha wanafunzi na walimu watafiti kutoka chuo kikuu hicho kishiriki, yanabeba kauli mbiu isemayo utafiti na uvumbuzi endelevu kwa maendeleo ya viwanda na jamii Tanzania.